Mambo vipi mtazamaji toka Zamani TV, mimi ni Newton Maestro na kuletea taarifa mchezo wa MAJIMAJI na Dar es Salaam Yanga Africa ambao unafanyika katika uwanja wa Majimaji, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya goli 1-1. Kipindi cha pili dakika 55 Peter Mapunda aliweza kuipatia Majimaji goli la kwanza. Dakika za mwishoni mwishoni Donald Ngoma aliweza kuisawazishia Dar es Salaam Yanga Africa na kufanya matokeo yakawa 1-1. Hili ni moja ya tukio ambalo limetokea katika uwanja wa Majimaji kwa EMMANUEL MARTIN kupigwa konga na mchezaji wa Majimaji naye Dismas. Tena ameweza kuelezea kwa kina hali ya EMMANUEL MARTIN na jinsi anavyoendelea.
Mbaya sana baada ya lile tukio. Kwa hiyo taarifa nyingine itatolewa baadaye, lakini daktari amenithibitishia kwamba hali yake si mbaya na anaendelea vizuri mpaka hivi sasa.
Kocha msaidizi wa Dar es Salaam Young Africa Shadrack Msajikwa Fufa ameweza kulalamikia uwanja wa Majimaji na kusema kwamba uwanja si rafiki katika mazingira ya kucheza mpira.
Kiujumla mchezo ulikuwa mgumu. Kikubwa ukicheza kwenye uwanja wa aina hii huwezi kuelezea sana kuelezea mpira kwa sababu ni mpira ambao mpira ni kupiga juu tu wapi wapi. Kwa sababu siwezi kuelezea sana, lakini kikubwa tu tunamshukuru Mungu tumepata point 3, lakini malengo yetu yalikuwa pointi 1, malengo yetu yalikuwa kupata point 3. Majimaji wamekuja, waliseti mbinu yao, wamezoea uwanja. Kwa sisi kama mabingwa tunashukuru tumepata pointi 1 ugenini.
Inaonekana sio wazuri sana mnapotoka nje ya Dar es Salaam. Umezungumzia kuhusiana na ubora wa uwanja, lakini katika uwanja wa Njombe mji pale mlipata matokeo. Mnajiandaa vipi na mchezo ambao unafuata?
So ukisema wazuri sana sijakuelewa, kwa sababu nimekwambia uwanja, huwezi kucheza mpira mzuri kwenye uwanja kama huu. Hata nyinyi mabalozi, kwa viwanja kama hivi havitakiwi kuruhusiwa kuchezewa mechi. Hivi viwanja vya aina hii, uwanja huo hufai kabisa kwa kuchezea mechi. Lakini nyinyi mpo, mnatakiwa muambie, kwa sababu ninasema muambie kuwa uwanja kama huu hautakiwi upitishwe kuchezea mechi.
Naye kocha mkuu wa Majimaji Peter Mwina ameweza kuelezea mchezo jinsi alivyouona.
Timu ya Majimaji kwa kusema kweli ime improve sasa hivi. Tofauti na tulikuwa tunacheza kila siku tunavyozidi kwenda ndio kila siku ambazo timu inafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni kuzidi kuendelea na mazoezi makubwa ili tuweze kufanya vizuri katika mechi ambazo zinakuja. Performance itakuwa ndio hiyo hiyo. Sio kwa sababu tumecheza na Yanga ndio maana tumecheza vizuri. La hasha, kwa sababu timu zote zipo katika Premier hii. Zote zinapambana. Ni mojawapo kati ya timu ambazo zinashiriki katika ligi kuu ya Tanzania.
Usisahau kulike, kushare na kusubscribe YouTube channel Toka Zamani TV. Mimi ni Newton Maestro.